Kuelekea maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii, kuna mengi sana ambayo yatakwenda kufanyika, lakini nataka niwakumbushe tu chimbuko dogo la maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii. Hii ilianza kama Social Work Day na baadaye nchi nyingi sana za Amerika Kusini pamoja na bara la Afrika zikaungana, ndio ikaanzishwa sasa wiki ya huduma za ustawi wa jamii. Na hii ni katika kuadhimisha wiki ya huduma za ustawi wa jamii.
Waendelee kuwa na maofisi kila mahali ili watu waendelee kusaidika, si mimi tu, maana ni wengi tu ambao wana shida, wananyanyasika.
Sasa moja ya huduma za ustawi wa jamii ambazo wanazitoa,
ikiwemo jambo la kwanza ni kufanya uchunguzi na kuwasaidia pia na kutoa misamaha kwa wale wagonjwa wasio na uwezo na pia wale wagonjwa walioko katika makundi maalum.
Lakini mashauri juu ya ndoa.
Sisi kama wanawake tunapata msaada kubwa kwa ustawi wa jamii.
Katika kitengo cha ustawi wa jamii hospitalini tumefanya mapinduzi haswa katika kufanya usajili wa vizazi kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, ambapo kwa sasa hivi tunatumia mfumo ambao unatambulika kama GOTOMIS, yani Government of Tanzania Hospital Management Hospital Information System. Katika huu mfumo tunajaribu kuhama kutoka kwenye makaratasi na kufika kwenye system zaidi.
Katika hii wiki ya ustawi wa jamii, unafikiri ni shughuli zipi ambazo zitakwenda kufanyika? Moja ni matendo ya huruma, charity work, kuhakikisha basi watembelea katika vituo vya watoto yatima, kuwatia moyo, kuongea nao, lakini kuelimisha redioni kwa lengo la kutangaza kazi zetu, kuweza sasa kutangaza ni kazi gani ambazo tunaenda kuzifanya. Kwa hiyo tutakuwa tuna maonesho mengi sana pale, huduma. Kuna watu ambao watapatiwa huduma live pale kwa pale ambapo wao inayowezekana, utoaji wa vyeti, vyote hizo ni huduma ambazo zinafanyika katika wiki ya ustawi wa jamii. Lakini kufahamiana na kujuana ndo social work yenyewe, ndo ustawi wa jamii wenyewe, kuhakikisha basi makundi yote yale ambayo tunahudumia, iwe ni wanawake, iwe ni watoto, iwe ni walemavu, kuwaleta pamoja, kukaa nao ili watu wafurahie kazi zetu, ili watu wajue, je, ofisi za ustawi wa jamii zinapatikana wapi? Sio tu mpaka mtu anapopata shida. Tuna matatizo ya afya ya akili, pengine watu hawajui, waweze kufika ofisi za ustawi wa jamii, waweze kufika kwenye maadhimisho yetu Kijitonyama, ili mtu aweze kujipatia uzuri na aweze kuona uzuri wa ustawi wa jamii ni upi na shughuli kadha wa kadha zinazofanywa.
Kwa hivyo tunawakaribisha wadau wote kushiriki nasi katika wiki ya ustawi wa jamii. Tunawakaribisha kushiriki nasi katika maandalizi ili kwa pamoja nchi nzima tuweze kufikisha huduma za ustawi wa jamii, lakini pia tuweze kuielimisha jamii kufahamu masuala mbalimbali, lakini namna ya kufikia huduma zetu.
Karibu wiki ya ustawi wa jamii, pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili.
Karibu wiki ya ustawi wa jamii, pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili.
Mimi naitwa Daktari Tomic Simbeye, ninawakaribisha sana maafisa ustawi wote, wadau wote wa ustawi wa jamii katika maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii kuanzia Agosti tarehe 25 mpaka tarehe 30 2025. Karibu!